Arusha.
Na wananchi wa mkoa wa Manyara wameanza rasmi kufanya mazoezi ili kujenga na kulinda afya zao, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali la kuwataka Watanzania kufanya mazoezi angalau mara mbili kwa mwezi. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Manyara ana taarifa kamili.
Mazoezi hayo ambayo yamehusisha watu wazima, vijana na watoto yamezinduliwa na mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joy Bendera, Super Coach, katika uwanja wa Kwaraa mjini Babati. Mara baada ya kuzindua mazoezi hayo, Super Coach Bendera ameagiza mazoezi hayo kufanyika kila siku ya Jumamosi asubuhi.
Tamko hili ambalo tunalifanya leo ni tamko la serikali, ni tamko ambalo limetolewa na makamu wetu wa rais. Alitoa agizo kwa mikoa yote, kwa wilaya zote, kwa vijiji vyote, wananchi wote wapate fursa angalau kila mwezi mara mbili. Lakini sisi Manyara, kwa sababu ni mkoa ambao hali ya hewa inaturuhusu, watu wengi wanapenda michezo, tumesema sisi sio mara mbili kwa mwezi, sisi ni kila wiki siku ya Jumamosi asubuhi. Hiyo haya ni maamuzi ya mkoa wetu.
Mkuu wa wilaya Babati Raymond Mushi amesema mazoezi ni jambo la muhimu kwa kila mtu.
Kwa hiyo tuone hii kama tunajiwekezea sisi wenyewe kwa kujiongezea uwezo katika majukumu yetu mbalimbali. Niwaombe sana, msifanye Jumamosi tu ndio siku pekee ya mazoezi. Mazoezi fanya kidogo kidogo, angalau kwa nusu saa kila siku.
Afisa michezo wa mkoa wa Manyara Charles Maguzu amesema mazoezi hayo si kwa watumishi wa umma tu bali kwa kila mwananchi. Nikiripoti michezo na burudani kutoka Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Ni mwandishi wetu Nico Mwaibale huyo kutoka mkoani Manyara juu ya masuala mazima ya kufanya mazoezi angalau mara mbili kwa mwezi kama jinsi serikali ilivyoagiza. Na anakurejesha kwake Gabriel Zakaria, yeye anaangazia uchaguzi mdogo katika jimbo la Dimani huko Zanzibar. Kwako Gabriel.